Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Aidan Amos Kwezi Kalugendo, diwani wa kata ya Kipawa. Kipekee nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii muhimu katika kata yetu ya Kipawa na mtaa wetu wa Kipunguni. Yale maombi ya muda mrefu sana leo Mungu amekwenda kuyajibu. Mheshimiwa mbunge huyu ni shahidi, kila akienda bungeni basi simu yangu alikuwa anazipokea nyingi, hususan tatizo hili la bomoa bomoa ya Kipunguni. Lakini leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumekutana hapa, naamini muda ukifika Mheshimiwa Naibu Waziri akisimama tutapata majibu yatakayoweza kuiweka mioyo yetu ikiwa salama na amani. Ndugu zangu wana Kipunguni, mimi sina mengi leo kwa sababu hili jambo leo ni la Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini najua wazazi wangu mmehangaika kwa muda mrefu. Labda tu Mheshimiwa Naibu Waziri, kiufupi, hii changamoto wakati inaanza mwaka 95 hata mimi nilikuwa sijaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani hii changamoto imetukabili watu wa Kipunguni. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kipekee ni kushukuru sana wewe pamoja na Mheshimiwa Waziri na wizara nzima kwa ujumla, uongozi wa TAA kwa kuweza kutusikiliza na hatimaye leo kufika kuzungumza na wananchi wa Kipunguni. Mimi nimalizie tu kwa kusema Mheshimiwa Naibu Waziri, watu hawa wana shauku kubwa na wana imani kubwa na serikali ya inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, serikali sikivu. Badala ya kilio cha muda mrefu, leo serikali yetu inakwenda kutusikiliza na kutupa majibu ambayo sasa yatakuwa ni suluhisho ya tatizo letu. Kipunguni oye! Mimi ndugu zangu wana Kipunguni niwashukuru sana sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwa uvumilivu mliouonesha, kwa sababu uvumilivu mliouonesha ni ukomavu kweli kweli na uzalendo kwa nchi yenu. Kipunguni oye! Kwa nitumie nafasi hii sasa nimkaribishe.